Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Bila shaka mwenye nyumba hii mnamfahamu vizuri tu, japo hatojitaja lakini au sitomtaja, lakini najua kwa wadau mnaonifuatilia muda mrefu mtakuwa mwenye nyumba hii mnamjua vizuri, yani mnamjua vizuri. Nikisema vizuri najua mnanielewa. Mtu Fudenge au sio bwana eh? Sasa leo bwana, tuachane na huku. Leo kuna hichi ki space hichi kieneo fulani hivi ambacho kidogo tunajitahidi kukifanya kiwe cha kipate muonekano mzuri, kiua ambacho wapangaji hawa hapa wanatakiwa wawe ua lao ni hili hapa. Sasa kwa ajili ya security na nini kidogo haijakaa sawa, palikuwa pako wazi, unajua eh? Kwa hiyo tunajitahidi kidogo kujenga fence ambayo itakayokuwa inawapa hawa security ya kuweza kuanika nguo hapa hata kwa usiku na nini. Unajua nyumba zenyewe ziko uswahilini hizi, kwa hiyo mambo ni mengi. Sasa lakini hapa mimi nina somo, kama mnakumbuka wadau wangu, pale kuna shimo la kisasa, kuna choo cha kisasa, system iko pale, alafu hapa kuna mawe. Sasa haya mawe yalikuja mpaka usawa huu hapa. Sasa hapa ili somo inabidi uwe nalo. Tumechimba hapa kidogo, lakini water table yake iko juu kwa sababu jiwe hili lishakunywa maji. Kwa hiyo nikawaambia mafundi wa stop wasiendelee kwa sababu tutapata maji mengi, kwa hiyo tutashindwa kujenga. Kwa hiyo kilichofanyika nikawaambia tujenge ujenzi wa msingi wa ghorofa. Yaani tulaze nondo, tukishalaza nondo hapo unavyoona kuna nondo zimelala, alafu tumwage zege. Lakini before ya hapo tumeanza mchanga, tumekuja nondo, tumemwaga zege. Kwa hiyo tofali inakuja kulala kwenye zege. Nini cha kujifunza? Cha kujifunza ni kwamba unapojenga sehemu ambayo ina water table ya kutosha, nadhani unaona. Umeona mambo haya? Sehemu ambayo ina maji, make sure ujenzi wake chini unalaza vichanja vya nondo, alafu unapiga zege. Hata ukilaza tofali hapo itakaa miaka buku kwa sababu haitotitia. Kwanza kuna ule ustopa wa nondo, pili kuna mchanga chini, tatu kuna zege juu. Kwa hiyo hapa hata ukijenga ukuta wake utakuwa very strong. Lakini ni kisehemu hiki hapa, umeona bwana eh? Kwa hiyo leo tunamwaga hizi starter zetu hizi. Ehe, baada ya hapo kesho tuna nini, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tutafunga mkanda. Tukishafunga mkanda tutapaacha pakauke ndani ya siku mbili tatu, tutakuwa tunalimwagia maji zege letu. Kishamaliza tuanze tofali za kusimama ambayo itakuja kuunga na hii hapa ghorofa. Umeona kuna kigorofa hapa na chenyewe nacho kinasimama, alafu na kule nako kuna kigorofa na chenyewe kunasimama. Ile ni slabu ya juu. Chini kutakuwa kuna kama banda la kuku ambavyo kama lilivyokuwa la upande wa kule. Sasa nataka nikuonyeshe mfumo wa hii nyumba. Ni nyumba ndogo, imetumia eneo dogo, lakini unaweza ukanielewa ni vitu gani ambavyo vimeweza kufanyika. Hapo unapopaona ndo tunaanza. Subscribe mdau wangu, mazingira haya hautayaona tena. Hapa kuna paving zitakuja, mazingira yatakuwa masafi yani, kwa ajili ya kumwekea huyu mpangaji aweze kuwa anafanya mambo yake kwenye hili huwa hapa. Umeona bwana eh? Lakini hiki ni kigorofa ambapo chini kabisa huku. Hii ni sehemu ambayo itakiwa ijazwe kifusi, lakini kutokana mimi mwenyewe ni mkali nikawaambia watu bwana tusijaze kigorofa hapa, tuweke kama ki underground chengine chini. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo baadaye napasua hapa, nikishapasua hapa hii inakuwa kama store yani. Umeona bwana, ni pakubwa sana, lakini mtu mwingine hapa angejaza kifusi. Hapa angejaza kifusi. Hii ni kistore. Alafu tukija huku, hii huku ni upande wa wapangaji. Umeona bwana, ambapo kuna vyumba vinne. Umeona kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba cha nne. Alafu kila mpangaji ana mita yake ya umeme na mita yake ya maji. Alafu pia kwenye hii project ambayo ya nje bado haijamaliziwa, ambapo tukimaliza tu ile fence kujenga, tukianza kumwaga nguzo, tunakuja kumwaga na nguzo hizi, maana yake huku mchongo unakuwa deal done, tunamalizana nako. Huku kuna chumba, hii ni ghorofa wadau wangu. Hiki ni kigorofa na chenyewe kimini ghorofa. Hapa kuna chumba, kuna choo, alafu kule kuna jiko. Japokuwa ramani baadaye inabadilika, mlango hapa tutafunga, nitapasua pale. Kwa hiyo ataanza jikoni, atakuja chumbani, ataenda chooni. Alafu ukitizama kwa umakini hapa kuna starter hapa. Umeona hizi starter za nondo hizi? Hizi starter za nondo. Hapa pakishamwagwa jamvi huku juu hapajengwi. Kwa nini hapajengwi? Kwa sababu ndio maana unaona ile balcony pale imechelewa kuweka glass. Pale kuna glasses zinakuja lakini zimechelewa kwa sababu tutakata kutafuta njia ya kuja huku. Hapa juu kama mnamfuatilia vizuri Mwijaku, ghorofa yake juu ana slabu ambayo Ni kama sitting room yake, tunaita out sitting room, sitting room ya nje. Kwa hiyo huku juu kote kutakuwa ni sehemu ya out sitting room, ambapo ukuta huu hapa utapanda. Umeona kwenye hiki choo kwa juu, ukuta wa nyuma kule au huu hapa utapanda. Hapa unafungwa flat, yani kwa juu sasa tunazungumzia kunafungwa flat, ila panakuwa wazi. Kwa hiyo kunafanywa decoration juu, inakuwa panapigwa kozi kwa juu, kunapigwa kozi nne, yani kozi ya kiuno. Kwa hiyo juu huko itakuwa ni sehemu ya watu kwenda kuchill, kuangalia movie na kufunga bonge moja la flat hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo huyu mwenye chumba hiki hapa atakuwa anakuja hapa, anapita hapa, anakuwa juu. Sasa kwa sababu hapa ni chumba, hakuna mtu mwingine atakayeweza kupita kuja huku mpaka apite chumbani. Kwa hiyo hapa tutaotesha ngazi za chuma zitashuka hapa pap. Na ndio maana mlango tunaufunga kwa sababu hiyo. Tunaotesha ngazi za chuma ambazo zitakuwa zinampa access ya mtu mwingine kupanda juu ya kwenye hii slabu na kwenda kubarizi upepo, kushirikiana na baba mwenye nyumba, kunywa juisi, kuangalia movie. Umeona bwana, wanakutana huko juu. Alafu hapa kutakuwa kuna geti. Kwa maana huku sasa kutakuwa tena ni ndani, na kule tumefunga na hapa tumefunga. Hapa patu kote tunapozungumza hapa kote kuna kula paving hapa mpaka kule chini. Hapa kuna kula tiles. Kwa hiyo panakuwa classic kabisa. Alafu anayowaambia usiache kusubscribe. Lengo na dhumuni uweze kujionea mipango yote ipo kwenye process yani. Alafu hapa kuna capstone. Kipande hiki hapa kuna capstone ambayo dhumuni la kuweka capstone hapa kuna garden ambayo itakuja kama ile pale, lakini ile pale tukiweka capstone tuliweka tofali za kawaida. Kwa hiyo hapa kuna capstone ambayo itakuja kwa ajili ya kuweza kutengeneza garden. Umeona bwana eh? Geti litakaa pale. Lakini pia hapa chini nako kuna chumba, hapa kuna mpangaji pia na kwenyewe. Nataka nikuonyeshe matumizi ya eneo dogo kwenye wafu unapata kitu kikubwa. Hapa kuna mpangaji, umeona bwana eh? Ehe, afu nitakwambia wanalipa bei gani bei gani. Sasa tukija huku, huu ndio mlango ambapo wa baba mwenye nyumba naweza kusema. Kwa akiingia hapa mwenyewe ndo anakuwa na access ya kupanda kwa gorofani, chini ana sitting room, ana jiko. Umeona bwana eh? Mlango wake huu hapa. Na hii ndo garden yake. Umeona mambo hayo? Haya, ukija huku nyuma na kwenyewe eneo dogo lakini limetumika vizuri sana. Ukija huku hapa kuna chumba, jiko na choo. Unaanza jikoni, unakuja chumba na choo. Hiki ni project nyingine. Halafu ukija huku alikadhalika na kwenyewe kuna jiko, chumba na choo. Hapa jiko, chumba na choo. Halafu huku chini sasa, huku chini huku, kwa hiyo utahesabu mwenyewe idadi ya vyumba. Halafu huku chini kuna sehemu ambapo naweza kusema kuna mabanda kwa ajili ya kuweka. Hii dhumuni la kufanya hivi ni kwamba sababu huku kuna slope, yani kuna ngema ya kutosha sana. Kwa hiyo tumejenga hii kama banda la kuku tuweze kutarget huu ukuta usije ukasumbua baadaye. Kwa hiyo hapo unapoona kuna huu mlango, hii ni sehemu kama ya ufugaji na nini. Bado mwenye nyumba hajaanza kufanya chochote, lakini ni sehemu ambayo nadhani unajionea ni pakubwa. Ndio huu ukuta, umeona tumeuprotect ukuta usije ukashuka, kwa sababu huku ni parefu sana. Umeona mambo mpaka kule mwisho. Umeona mambo hayo? Na hata ukitizama miundombinu yake, mabomba ya chooni umeona yamepita kwa juu, ambapo yote yanaenda kule kwenye ile system yetu. Umeona mambo? Kwa huku kuna mifugo itakuja. Tukitoka hapo sasa tunarudi huku moja kwa moja. Tunarudi kwenye ile fence yetu sasa. Umeona fence yetu hiyo? Naiona fence yetu hiyo? Fence yetu hii hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa tena ambapo kwa hiyo umeelewa nadhani mzunguko. Hapa mdau wangu, hapa tunamwaga slabu. Tukimwaga slabu hapa, huyu mwenye hiki chumba na choo, ile dirisha linakufa lile. Linabaki dirisha, nusu dirisha, nusu mlango. Kwa hiyo huyu atakuwa na access ya kuwa na balkoni yake kwa juu. Na ndio maana unaona ukuta huu kwa nyuma haujafanywa finishing yoyote kwa sababu kuna modification nyingi. Kwa hiyo tunasubiri tumalize modification afu tupige plaster na yenyewe ule skimming. Kwa hiyo hapa kuna slab na ndio maana unaona hizi tofali zote zimelala, alafu kuna nguzo za kutosha sana. Kwa hiyo kipande hiki hapa peke yake kuna slab ambayo itamwagwa hapa juu ili huyu hapa, huyu dirisha hili ni kubwa sana. Kwa hiyo utamwekea upande dirisha, upande mlango. Kwa hiyo anapitia kule ndani, Alafu atakuwa na access ya kuweza kutoka hapa napata kibalkoni chake. Unaongeza market ya chumba. Kama chumba laki, maana yake inapanda inakuwa laki na nusu. Ndio matumizi mazuri ya maeneo. Mpaka hapo nadhani mmenielewa wadau wangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Sasa yote niliyoyasema ili uweze kujionea, bonyeza alama nyekundu, alama ambayo imeandikwa subscribe, alafu ukishamaliza hapo angalia michongo na mambo yatakavyokuwa yanaenda. Don't forget to subscribe.